Mzigo umefika visiwani Zanzibar 27 mwezi wa 8 2023, Mao Zedong, tunashuhudia fight kubwa sana. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Miss Muay Thai, Karim Mandonga Mtukazi akijiandaa kulipa machungu kwa Mula JR, Abdallah Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Banja. Unasubiri nini? Njoo visiwani Zanzibar kutazama burudani kubwa ya mchezo wa masumbwi. Nimekufahamisha hilo kwa uzuri kama ambavyo nazidi kukufahamisha kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Oliver 20, na leo nazungumza na mkurugenzi wa masoko wa Tosh Sports Promotion, Amitin Mbamba. Huenda ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana kichwani. Kwa nini Tosh wamepata nafasi ya kurudisha mchezo wa masumbwi visiwani Zanzibar, na vingi ambavyo ulikuwa ufahamu, basi unakwenda kufahamu hapa kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana tuzungumze na mkurugenzi wa masoko. Hautajutia muda wako kwa kusikiza hichi ambacho nakwenda kuzungumza hapa. Ni kuhusu masumbwi tu. Karibu. Madam, hali yako?
Hali yangu salama sana, kwema kabisa.
Zanzibar imekuwaje tangu umefika?
Zanzibar kwa kweli tumepokelewa vizuri. Wazanzibari ni wakarimu, wana upendo na tuko nyumbani. Wengine tuko nyumbani, lakini kama timu yangu nyingine hawapo nyumbani, lakini wanajisikia kama wako nyumbani. Yeah.
Madam, hapa nataka tuzungumze kubwa ni kuhusu tarehe 27. Lakini kabla tujazungumza kuhusu maandalizi kiujumla, watu wanatamani kufahamu kwa nini Tosh wamepata nafasi hii. No, shike mic. Shike mic madam. Na nataka nikuonyeshe. Mbona hivi? Hivi. Hivi. Kwenye elimu ya journalism huu ni mfumo wa kuhoji.
Okay.
Yaani unaanzia kukubwa kwenda kudogo au unaweza kuanzia kudogo kwenda kukubwa.
Okay. Okay.
Mimi nimechagua kukubwa kwenda kudogo.
Sawa, no problem.
Unaelewa?
No problem.
Sawa. Kwa nini Tosh kwenye nafasi hii?
Okay. Nadhani katika moja ya kitu tulichotakiwa tufanye katika kamisheni ni kupresent, kutoa presentation ya kampuni yetu na jinsi mpambano tunavyotarajia kuufanya. Kwa hiyo nahisi katika bouts zote zilizokuwepo pale katika makampuni yaliyo present, nafikiri bouts zetu zilikuwa nzuri na zinauzika na walifurahishwa nazo, kwa sababu kama unaziona zinauzika. Wapenzi wa ngumi wanajua kwamba bouts zilizokuwepo zinauzika, zina burudani na kila mtu anaisubiri na inamzuka. Ndio.
Hiyo ni ya ndani sana, sikutegemea kusikia. Sababu kubwa ilikuwa pia ni mapambano ambayo mmeyaleta.
Moja kati ya hizo sababu. Ndio. Na I'm sure hatutopenda kuongeza sababu zingine, lakini I'm sure kamisheni wenyewe wanajua kwa nini zaidi walituridhia tuwe sisi kama Tosh Sports.
Ni nafasi kubwa sana. Nini watu wa Zanzibar wategemee tarehe 27?
Wazanzibari wategemee burudani, tena burudani kubwa. Moja kati ya mipango au mikakati yetu kama Tosh Sports ni kukuza utalii pia katika mji wa Zanzibar. Ndio maana tumekuja kuzindua ngumi huku. Kwa wakati huo huo tunajaribu kuiendeleza sekta ya sports tourism upande wa boxing. Kwa hiyo mipango tunayo ni mikubwa na burudani ni kubwa. Kuna surprises kibao, kuna appearances za wasanii mbalimbali, wadau wa michezo na burudani mbalimbali. Kwa hiyo Wazanzibari na Watanzania wa jumla wategemee pambano la kihistoria, si la kihistoria tu la mchezo mchezo, kwamba ni kiu kinaenda kukwatwa watu waliochokuwa nacho cha miaka 60. Wapenzi wa ngumi wataacha kujificha, sasa wataangalia ngumi wakiwa majumbani kwao, wakiwa kwenye majukwaa ya nyumbani, wataacha kwenda Tanzania bara. Kwa hiyo tunashukuru Tosh Sports, tumekuwa ni miongoni wa mapromota wa kwanza kupata fursa kama hii ya kipekee na ya kihistoria, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo historia itaandikwa kila upande, upande wa burudani, upande wa wageni, upande wa ngumi, ni historia mwanzo mwisho.
Nimezungumza na wadau wengi wa masumbwi na mabondia pia ambao watakuwepo kwenye fight hiyo tarehe 27. Ukiwasikiliza kwa namna wanazungumza, wamefurahi sana kwa namna mlivyowapa hospitality, kila kitu, malipo mwanzo mpaka mwisho, japo hatujafikia mwisho wenyewe tarehe 27. Na wengi wanaomba huu sio mwisho, sio Zanzibar tu, Tosh iwe na muendelezo wa kufanya hivi. Mmepicha hilo mbele?
Sisi kama kampuni tuna mikakati hiyo ya michezo mbalimbali, sio boxing. Sema kwa safari hii kwa Zanzibar tumeanza na boxing kutokana na huu uzinduzi, lakini awali ya hapo tulishadhamini beach soccer. Nafikiri tulikuwa kwenye mwezi wa 9, nafikiri mwezi wa 9. Kwa hiyo tulidhamini beach soccer Kwa hiyo tuna nia na dhamira ya kufanya michezo mbalimbali. Sema kwa sasa tuko kwenye boxing. Hata kwenye hiyo boxing yenyewe pia tumeingia tu sasa hivi, lakini mipango ipo ya kuwa na mabondia wetu na kuiendeleza sana sekta ya boxing pia na michezo mingine. Naam.
Upande wa tiketi kuelekea tarehe 27, kumekuwa na maswali mengi sana kwa ambaye afahamu, labda anataka kusikia kutoka kwenu moja kwa moja mchakato ukoje, pamoja na sehemu za kupatikana kwake kwa ufupi.
Kusema la kweli, katika mchakato mzima wa tiketi tumejaribu kuangalia hali ya kiuchumi ya kila mtu na kila Mtanzania na Mzanzibari. Kwa hiyo tumejaribu kuweka ticket kwa mfuko wa kila mtu. Kuna ticket zile za VVIP ambayo ni milioni 1 kwa meza ya watu 7, na kuna VIP A ambayo ni 30,000, na kuna VIP B ambayo ni 10,000, na kuna regular ni 5,000. Kwa hiyo kila mtu ataweza kuona kwamba tumejaribu kuangalia watu wa mifuko aina mbalimbali. Na kawaida watu utasikia 5,000 huoni kitu, lakini the way tumefanya setup ni ya kipekee, haijawahi kutokea. Setup ya boxing kufanyika ndani ya football pitch. Kwa hiyo tutafanya pale uwanja wa Mao, ni football pitch. Setup iliyokuwepo, kila mtu ataona ulingo, atakaa vizuri, hatakuwa mtu wa juu, mtu wa chini. Kwa hiyo kila mtu guaranteed kuwa na same view. Tutaweka screens kubwa pia. Kwa hiyo ni total burudani.
Kwa tayari mmesha assemble kila utaratibu.
Kila kitu tuko vizuri na tumejipanga, tuliahidi na tunatekeleza. Yes.
Tusubiri tu 27.
Tusubiri tu tarehe 27 zipigwe na zitapigika kweli, maanake mabondia wamejiandaa serious. Nimepata time ya kuspend na mabondia wote wale main card wa bara na wa visiwani. Sema la kweli, hao watu ni the most humble people ever know. Mpaka mimi sometimes najiuliza, hivi watu hao watapanda kweli ulingoni kupigana? Mbona naona kama wako wapole, lakini wakiwa ulingoni, wakiwa huku ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo yeah.
Upande wa mapokezi huku visiwani Zanzibar umekuwaje kwenu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 mnairudisha boxing? Ni mchezo ambao unachezwa sana huku, lakini kwa professional haukuzoeleka. Mapokezi yamekuwaje, mwitikio wake mpaka sasa?
Kusema la kweli, mwitikio umekuwa mkubwa, na wenyewe wanakuambia kwamba tulifanya uzinduzi wale wa press pale Verde, kuna baadhi ya makocha wakawa wanazungumza kwamba kumbe walikuwa wanapigana lakini za ndani kwa ndani. Kwa hiyo boxing ipo na inapendwa, ushaona, na mashabiki wapo, ushaona, na watazamaji wapo, wanaangalia vipindi mbalimbali vya boxing kwenye TV. Kwa hiyo kurudi Tosh kuja kuirudisha tena boxing, tumewaletea furaha kubwa sana wapenzi wa ngumi, na wameipokea kwa vizuri, na kila ukipita mtaani unasikia Tosh, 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 Mandonga, Ibra Class. Nafikiri wiki iliyopita walikuwa na upimaji wa uzito, upimaji wa afya, samahani. Kwa hiyo walipokuwa wanapima afya, walipokuja tukawapeleka Forodhani, hapo ndo ulijua kama watu wanapenda ngumi. Unashangaa mabondia wote wanajulikana. Kwa hiyo mapenzi ya ngumi yako, wapenzi wa ngumi wapo, na Wazanzibari wametupokea vizuri sana. Na mchezo wa ngumi wanaupenda, wanakwambia wenyewe ulianza Zanzibar ndio ukaenda bara. Kwa hiyo ulianzia huko alafu ukaenda kule.
Ulianzia huku.
Kwa hiyo tutajua hiyo tarehe 27 kama kweli ulianzia huko au ulianzia kule. Au vipi?
Sawa. Miongoni mwa vitu nilivyogundua ukija Zanzibar afu hujaenda Forodhani ni dhambi.
Ni dhambi, ni dhambi. Wapenda misosi nini lazima upite Forodhani. Na kivutio kimoja ni mkate ya kivutio kimoja cha utalii pale. Pia napenda niwakumbushe watazamaji kwamba tarehe 26 tutakuwa na upimaji uzito pale Mnarani Kisonge Zanzibar.
Muhimu sana.
Kwa hiyo tunaomba watu waje kwa wingi washuhudie mabondia wetu na wasupport vipaji vipya, kwa sababu kuna pia bouts za ma undercard ambao wao ni mabondia wadogo wadogo. Kwa hiyo na wale pia wanajaribu kutaka kujikita kwenye swala la michezo kupitia boxing na kuongeza kipato. Kwa hiyo tunaomba waje wa support. Yeah.
Muda toka saa ngapi?
Muda utakuwa kuanzia saa 10. Yeah, saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni. Ndio, karibuni sana.
Bana, karibuni sana kwenye siku ya kupima uzito na face off itafanyika hapo. Karibuni sana. Tumalize madam. Mmeanzia Zanzibar. Toshi ni mara ya kwanza mnafanya. Bara kule watu wanatamani pia kuona hili.
Naomba niwaambie bara tunakuja. Yes, tunakuja na mambo mengi mazuri yanakuja.
Sasa mwambie kinyonge kama vile mwapa za ndani.
Sio kinyonge, sio kinyonge, naambia tu tunakuja Dar es Salaam na tunakuja kwa fujo. Yes.
Imekuwa ni hatua moja ambayo ya kuruka, sio hatua ya kutembea. Hongereni.
Asante sana. Asante sana, na tunashukuru Mungu awali ya yote kwa sababu yeye ndo ametuwezesha kufikisha hii, na kamisheni pia na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla, na Wazanzibari na Watanzania kwa sababu wametupokea vizuri Na tunaona jinsi wanavyotuonyesha upendo pia kama kampuni na kama mapromota wa mchezo huu wa ngumi.
Mimi napenda boxing. Ni moja ya michezo yangu pendwa. Nimezungumza na wewe, lakini miongoni mwa vitu nilivyogundua unauelewa na mchezo wa masumbwi. Nje ya kazi yako ushawahi
Nikuonyeshe au niko vizuri? Huwa napiga training mara moja moja kama mazoezi, lakini kama unataka nikuonyeshe niko fiti. Niko vizuri.
hapa kati napigwaje madam?
Hapa kati. Sasa unataka nikuaibishe hapa tuangushe mic.
Mimi nikushukuru sana. Mapokezi yetu pia yamekuwa mazuri na sisi Zanzibar tumeenjoy. Tunasubiri usiku wa Vitasa 27 tukaone burudani kubwa.
Haya, asante sana, karibuni sana. Haya.
Huyo ni Amitin Mbamba, ni meneja masoko wa Tosh Sports Promotion. Tumezungumza mengi sana tangu tumeanza mpaka tumefika ukomo. Kubwa ilikuwa ni maandalizi ya kuelekea usiku wa Vitasa 27 mwezi wa 8 2023 kwenye dimba la Mao Zedong. Unasubiri nini? Njoo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupata huduma bora pamoja na burudani ya kutosha ya usiku wa Vitasa pale Mao Zedong. Mimi nitakuwepo, Mpenja TV tutakuwepo, wadau wa ngumi watakuwepo. Unasubiri nini? Wewe ubaki huko nyumbani? Acha njoo tushuhudie kile ambacho wengi wanatamani kuona, historia mpya inakwenda kuandikwa. Anaitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sina la ziada, wakati mwingine tena, asante.